Nimekubali mwaliko huu kwa sababu nathamini sana SACCOS kama hizi za kina mama, nathamini sana. Kwa mwanasiasa yoyote ama chama chochote cha kisiasa, lazima uthamini nguvu ya kina mama, lazima. Na wakina mama wakiwezeshwa hawa ni msuli mkubwa sana wa kisiasa, political muscle. Ndio maana ni sera ya chama changu kuwaenzi kina mama na kuwasaidia. Hata maneno mliomalizana risala, mtaja maskini nguvu zake mwenyewe, ni wa CCM. Tunathamini sana, lazima kuwathamini sana kina mama, sio political muscle tu. Ukimwezesha mama kijijini au hapa mjini, umemwezesha mume wake na watoto wake. Mama akipata hata pita kwenye mabaa kujisifu sifu na kumaliza kwenye mabaa na kuonga. Ingawa nasikia kuna kina mama siku hizi wanaongaonga na wenyewe, lakini asilimia kubwa hawatapita kufanya mambo ya ovyo ovyo. Kwa hiyo ukiwekeza kwa kina mama, umewekeza mahali palipo sahihi. Mimi nimefurahi sana kwamba nia yenu na malengo yenu ni kuwekeza kuondoa umaskini. Ni sera ya CCM, ni sera ya Umoja wa Mataifa kuondoa umaskini. Na kwa hakika hii ni mojawapo ya njia ya kuondoa umaskini. Nawatakieni kila la heri katika kazi hii. Mmeamua jambo jema, na mkiamua jambo jema mnastahili kuungwa mkono. Walipendekeza viongozi wenu kufanya harambee, lakini harambee ilivyokaa haifanani na harambee. Najua mnataka nije kufanya harambee sababu mnasikia kwingine kunafanyika nini. Lakini waambieni siri moja, mimi sina hela na ushawishi tu. Kwa hiyo tukipanga harambee, mnipangie watu waje, alafu niwaonyeshe ushawishi wangu. Kwa hiyo tumekubaliana leo tuzindue, lakini tupange siku rasmi ya kufanya harambee babu kubwa. Na harambee babu kubwa tufanye lengo la kama milioni 500. Maana mko wengi, mko 1600, mnahitaji mtaji mkubwa. Lakini tujipange vizuri, kila mtu na mtu wake. Wewe niletee mfanyabiashara mmoja, mko 1600, mkiletea kila mmoja 1600, tutafika zaidi ya milioni 500.